Nukwene anu makwa nimwetikila pamoja na moko. Mamonia moko. Ni sawa. Asante na Mola wabariki.
Tunaendelea vizuri, lakini tutafanya haraka kidogo kwa sababu watu wa wote wanatusubiri, si ndio? Na alafu just something to announce pale nje, ikiwa hauna ile chanjo uangalie, tukiendelea tukimaliza hiyo chanjo mtu apate ya corona. Tumefanya hivyo hata huko town na Emali, kila mahali ni ya muhimu sana. Sasa naomba kumuita gavana wetu wa Kitui, mama wa Elder Charity Kaluki Ngilu.
Asante. Asante sana. Thank you. Baba Raila Amolo Odinga, rafiki wetu mwenye hapa, Governor Kivutha Kibwana, Governor Mutua, viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo na gavana wenzetu, hamjambo? Mwiyaseo nikethyo sana kwoko tumakwatiana. Siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakukaribisha hapa Ukambani. Mimi nimezaliwa hapa Makueni na nimeolewa Kitui. Na nasema siku ya leo ni kuonyesha ya kwamba we are one people. Kutoka Kitui, Machakos, Makueni, we are one people. Na niseme hapa ya kwamba mimi nimekuwa na wewe Mheshimiwa Kivutha Kibwana huyu kwa Mheshimiwa Raila ndio wewe ulitulete pamoja na tukaweka NAK. Mlikuwa LDP, tulikuwa NPK, tukawa NAK, na wewe ukasema tuje pamoja ili tulete Wakenya pamoja. For me, I now see a repeat exercise that you have gone through before. Sasa tulete pamoja as we see and wait for His Excellency Uhuru Kenyatta kitoka kwa kiti ya uraisi, we must have a person who we have confidence in to lead this country. This is not a country that can be played with. Ile tunaona na yule alisema kuko wawili wako mbele, moja ni pirate. Hatutaki piracy kwa nchi yetu ya Kenya. Tunataka kiongozi ambaye atafikiria maslahi ya watoto, kina mama, wazee, familia, not mtu kutembea. Na niseme namna hii ya kwamba tulikuwa pamoja 2013, Mheshimiwa Rais Kenyatta akiwa na mheshimiwa huyu deputy wake, na tukawa na manifesto na tukasema, kwanza I'm shocked mimi nikiona huyu mtu saa ingine na switch off kila siku naona Citizen nikiweka Citizen TV namuona nasema now what is this, na switch off until anatoka. Na niseme kwa namna hii, na niseme honestly very painfully so, kwa sababu 2013 mimi nilikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na huyu mwingine, na tulisema tutapatia watoto wetu wote laptops. Yeye poor, and I'm sorry for President Uhuru Kenyatta, yeye anashika hiyo barabara, tulisema tunafanya hii na hii na hii.
Lakini yule alichukua amsaidie, anamfuruta miguu, anamrudisha nyuma. Badala ya laptop anatafuta wheelbarrow. Sasa nauliza, are you telling me that huyu mtu huyu usumundu ndesi kivathukanio cha wheelbarrow na laptop hajui tofauti kweli? Tulisema laptop, yule anaelewa na kizungu vizuri jameni, si mumueleze wheelbarrow is not the same as laptop. Na.
Right, Kitui Governor Charity Ngilu there in Makueni addressing the crowd who have come